Aya, aya. Basi, wananchi wa Kagio, hamjambo? Kagio, hamjambo? Andũ aitũ mũrĩega? Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Ala, mi naona mko chonjo mbaya sana. Wewe, weka hii mbao yako chini nani, weka mbao yako chini kidogo. Weka mbao chini. Thank you very much. Basi, wananchi wa Kagio, kwanza mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani leo. Nasema asante tena. Tulikuja hapa na rais, tukaomba nyinyi kura yenu, mkawa waungwana, mkatuongezea maombi, ndio tukatengeneza serikali ya Kenya. Mimi nawaambia watu wa Kagio, asante sana. Kagio, asante sana. Kirinyaga, asante sana. Nĩguo, mimi vile vile nataka niseme, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutatengeneza serikali ile ya kuga na gwika. Nĩ ma, si tulikubaliana? Na ndio sababu leo nimetembea hapa Kirinyaga, na tulikuwa tumekuja kanisani, lakini nikasema sitarudi mpaka nisalimiane na watu wa Kagio. Na mimi nataka niseme hivi, Kagio, hapa Kirinyaga, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutatengeneza serikali ya kuga na gwika. Leo Kirinyaga tumejenga kilomita 200 mpya ya lami hapa Kirinyaga. Tumeunganisha stima kutoka watu 28,000 tumefikisha watu 120,000. Na mimi nataka niwaambie, hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Nĩguo, vile vile hapa Kirinyaga tumejenga technical training colleges tatu mpya na tumeweka zaidi ya half a billion Kenya shillings ili tuhakikishe ya kwamba vijana wa Kirinyaga wanapata mahali pa kusoma ufundi na teknolojia, ndio tuhakikishe ya kwamba vijana wa hapa tunawaami na ujuzi ili watusaidie kusukuma gurudumu ya Kenya mbele. Watu wa Kagio, tunakubaliana? Nĩguo, nĩguo. Vile vile, tukiendelea leo hapa, mji wetu wa Kutus na mji wetu wa Kirinyaga, saa hizi tuko na mradi wa bilioni 1.5 ya maji na sewage system ya town yenu ya Kirinyaga na town yenu ya kule Kutus, alafu baadaye tutakuja hapa Kagio kwa sababu this town is a growing. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Lakini mimi nasimama hapa leo kwa sababu mimi na rais tulikuja hapa tukaomba kura yenu, tukawapangia mpango wa Big Four. Ndani yake tumeweka kwa vijana, ndani tulikuwa tumeweka kilimo na mambo ya matibabu. Mimi najua hiyo programu yetu haijafika Tulikuwa tunataka, kwa sababu hapo katika tulitembelewa na watu wa kitenda, akakuja akavunja chama yetu ya Jubilee, akavunja, akakuwa mpango wa Big Four, akatuletea mambo ati tubadilishe ongeze mamlaka ya viongozi, akatuletea mambo ya reggae. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo reggae yake ilikuja ikakwama. Alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae. Reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Ndio awache kiburi, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Na Kenya si nchi ya reggae, Kenya ni nchi ya Mungu. Tumekubaliana watu wa Kagio? Nĩguo? Nĩguo? Na ndio mimi nimesimama hapa mbele yenu leo kwa heshima kubwa, watu wa Kagio, nimesimama hapa mbele yenu kuwaambia hivi, hata ingawaje rais wetu anaenda kustaafu next year, lakini mimi kwa sababu ndio nilipanga na yeye, mimi niko hapa mpaka nihakikishe ya kwamba ahadi yetu kwenu imetimia. I must make sure. Na ndio mimi nataka nisimame hapa mbele yenu niwaambie hivi, tafadhali, hawa watu wa tarumbeta, wewe tarumbeta, we, hawa watu wa tarumbeta, simamisheni kwanza mambo ya tarumbeta. Nilikuwa nimesoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tunaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Nyinyi simamisheni tarumbeta kwanza. Bado tuko ama? So hawa watu wa tarumbeta ngojeni. Sawa sawa, watu wa Kagio. Mimi nasimama hapa mbele yenu and I want to say the following. Mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa agro processing, value addition, manufacturing na housing ili tupange ajira ya hawa vijana. Kagio, mnanielewa? Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kagio, si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wako na diploma, certificate na degree? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si hawa vijana tutawapoteza kwa uhalifu na mambo ya madawa na mambo ya depression na mambo ya uhalifu? Mimi nawaambia, mimi mwenyewe as a parent, next year, kabla hatujapanga kazi ingine yoyote, na vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka 100 billion kupanga ajira ya hawa vijana, these young people of our nation. Nyinyi mnanielewa? If there is one urgent thing we must sort out, ni kwa wetu wanapata ajira ili watusaidie. And I am saying, kwa kupatia hawa vijana wetu ajira, tutakuwa tunatengeneza taxpayers wapya. We will be looking for new taxpayers so that they can help us build our nation. Vijana tafadhali, vijana tafadhali. Chama ya UDA ni chama ya amani. Hatutaki fujo, hatutaki vita, tunataka amani. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, nataka mnisikize watu wa Kagio. Next year, kwa sababu tunasema wera ni wera. Nĩguo? Na 80% ya biashara yote inafanywa na micro, small and medium enterprise. Wafanyabiashara hao wadogo wadogo ndio wanasukuma uchumi ya Kenya, ndio wanaajiri watu wengi hapa Kenya, na ndio wanapanga ile uchumi ambayo inaenda mbele. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi, mwaka ujao, mwaka ujao pesa bilioni 50 kwa Micro, Small and Medium Enterprise Fund ili tuwapatie hawa biashara wadogo wadogo hapa pesa bila ya kulipa interest na bila ya security, ndio tuinue biashara yao. Tumekubaliana? Mimi nataka niwaambie mwisho, hapa Kirinyaga nyinyi ndio mumetusaidia kuzalisha mchele 70% hapa Kenya, na ndiyo sababu naweka damu mpya ya Thiba hapa, na tumeweka pale bilioni 20 tuwapatie maji ya irrigation ili mtupatie ekari zingine 10,000 ya mchele, ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Kagio, mimi nataka, nimekuja hapa kuwauliza nyinyi watu wa Kagio, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Bwana Kitendawili anasema anataka kubadilisha katiba kwanza, ati ongeze vyeo ya watu, ati ongeze mamlaka ya viongozi. Nyinyi watu wa Kagio, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Ni katiba ama uchumi? Ni katiba ama uchumi? Wale wanakubaliana mimi ni uchumi, tubadilishe kwanza, nione kwa mkono. Sawa. Jambo la pili, tumekuwa tukiendesha uchumi ya Kenya tukianza ile inaitwa trickle down, tunapanga na kule juu, wananchi na huku chini wanangojea. Safari hii tumesema, jameni, watu wa Kagio, mnataka tuendelee kupanga na huko juu mungojee huku chini, ama tubadilishe na tuanze na huku chini, wale wa huko juu wangojee hata na wao? Mnataka tuanzie juu ama tuanzie chini? Tuanzie chini, hapa chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, hapa chini ndio tupange biashara yenu kwanza, hapa chini. Yaani mnasema hapa bottom kwa watu jobless, tuwapangie kazi kwanza hapa bottom, alafu tuende up, yani bottom alafu up, yani bottom alafu up, yani bottom up. Hebu nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Sawa. Sasa mwisho, mi niko na swali moja, watu wa Kagio. Sawa, mi nauliza nyinyi, si sisi tuliungana 2013 tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, watu milioni 8 tukaungana, tukaunda serikali, tukajenga reli, barabara, stima, TTI. Mi nauliza nyinyi, ati kuna watu saa hizi wanatuambia ati sisi watu milioni 8 tuliunda serikali mara mbili, ati sisi tumekosa mtu ya kutuongoza, ati mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Watu wa Kagio, mimi nawauliza, sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi? Ati mtu ya kitendawili, ati mtu ya mawe, ati mtu ya kung'oa reli, ati aongoze sisi kweli? Ah, hapana, hapana, hapana. Sasa nyinyi, si nilikuwa Kisumu juzi, si mtu ya kitendawili amenipiga na mawe? Nyinyi mnataka mtu ya mawe ati atuongoze sisi?
Hapana, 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 no, hatujafika hapo. Mi nauliza nyinyi watu wa Kagio, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye akitafuta kiti ya rais, Kitendawili alisimama na yeye? Ule mtu ya katikati alisimama na yeye? Hawa wengine wa Serelak, hawa kina Gideon Moi alisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta? Si tulishinda serikali 2013? Si tulishinda serikali 2017? Hii ya 2022 inaweza kutushinda kweli? Si hii tutashinda pia kwa kura yenu. Na mimi nataka niwaulize, ati yule mtu tunashindana na yeye ni huyu mtu wa mawe tu, huyu wa kitendawili, huyu wa kung'oa reli, huyu alishindana na Moi, Moi akamshinda. Akajaribu Kibaki, Kibaki akamshinda. Akajaribu Uhuru, Uhuru akamshinda. Atawezana na hustler kweli mkiona? Ninauliza nyinyi watu wa Kagio, mko tayari? Si chama tuko naye? Hii ya wera ni wera, si mpango tuko naye? Hii ya bottom up ya kuinua kila mtu, tuko tayari ama hatuko tayari? Wale wanasema tuko tayari, nione kwa mkono. Wale wanasema tuko tayari. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! UDA! Hey, naona mko chonjo mbaya sana. Asanteni sana watu wa Kagio. Hapa niko na mheshimiwa wetu wa hapa, Mheshimiwa GK, awasalimie. Panda hapo bwana GK.
Munasema ni UDA ama ni kitendawili? Munasema ni William Ruto ama ni kitendawili? Wangapi wanasema ni William Ruto nione? Na wangapi wanasema ni William Ruto na GK? Your Excellency, hapa tunangojea siku ya uchaguzi. Sisi tuliamua kitambo na tukaamua wewe ndiye utakuwa rais wa tano wa nchi. Tumekubaliana hivyo. Tumuonyeshe mara ya mwisho, kura zote ni zako, Your Excellency. Thank you, thank you, thank you. Asanteni sana, Your Excellency, thank you.
Harambee! Harambee! Andũ a Kagio mũrĩega? Ngai nĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Nyawĩra wa Wakaria, ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA thĩinĩ wa Kĩnĩ Kagio. Thank you.
Andũ a Kagio mũrĩega? Harambee! Njĩtagwo Gĩcimo wa Gĩcũgũ, na kũrĩa gwitũ tũrauga 2022 tũracagũra Ruto president. Inyuĩ nĩ mũtuĩte itua? Nĩ tũkaumĩra tene, nĩ tũkamũbea kura. Ngai wa mũrathime, asanteni sana.
Haya, wacha nimuite Mheshimiwa Murango. Murango, panda hapo, nasema salimiana.
UDA, UDA, jeshi eh. Naibu wa Rais, kitu yenye nitakwambia ni kwamba sisi watu wa Kirinyaga hatujalazimishwa. Umetukaa rohoni kama nyongo mkaliaini, na hatutoki pale hata kwa ndawa. 2022, mimi naitwa James Murango, nasimama kiti ya Senator Kirinyaga. Asanteni sana.
Niko hapa na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Andũ a Kagio, mũrĩega?
No mwĩyũmĩrĩirie? Njamba ĩno no mũmĩnyitĩrĩire? Nĩ mũmĩendete biũ? Nĩ ĩno kana nĩ mũndũ wa kitendawili? Ũyũ haha nĩ mũmũĩ wega? Nĩ watũnyitĩrĩire kahinda gakinya gake tũkamũnyitĩrĩra. Na ndĩmũrie atĩrĩ, nĩ mwendagĩrio guoya Kagio? Mũngĩenderio no mũgũre? No mũmerie tũnyũi tũu mũrerwo mũmerie? No mũmerie? No mwĩite? Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũnyitĩrĩre njamba ĩno? Twenderio guoya tũrege? Ona ahũrwo na mahiga, ona arumwo, ona acambio, mweri 9 mweri wa 8 nĩ ũyũ. Nyoniai na moko. Harambee! Harambee! Haya, Kagio nĩyo bedroom ya William Ruto. Bedroom ya William Ruto ni hapa Kagio na Kirinyaga na Kenya yote. Asante, Mungu awabariki.
Sararai Kagio kumbe mũrĩ aingĩ ũguo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndauga UDA, ndamũria na gĩtĩo tũkauga kazi ni kazi. UDA, UDA, UDA. Wa mbere nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno andũ a Kirinyaga, tondũ mwaki wa hasũra mũtirĩ mwaũrengarenga. Wakorwo nĩ kũrĩ bedroom ya hasũra ĩ gũkũ Kagio thĩinĩ wa Kirinyaga County, na inyuĩ mwĩ mahasũra 100%. Nĩ ngwenda ndĩmũrie na gĩtĩo tũthiĩ na mbere tũbokatĩte ũguo tũkĩrora next year. Na nĩ ngwenda ndĩmũrie atĩrĩrĩ, president witũ 2022 no president witũ ũrĩa tũgathura next year etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Na acio angĩ mararĩ kũrĩa Nyĩrĩ mamenye andũ a Mount Kenya region nĩ twĩbangire tene na twĩbangire mĩaka 4 mĩthiru na tũkĩrĩra William Ruto kura citũ 100% Mount Kenya region. Nĩguo reke nyone kura cia hasũra, cia hasũra, cia hasũra. Thengiũ mũno na Ngai wa muoyo amũrathime.
Andũ a Kagio mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Maya Ngai kaĩ mumĩrĩte atĩa? Nĩ ndamũrutĩra ngũbia andũ a Kagio. Nĩ mũĩ andũ a Kirinyaga na andũ a Nyĩrĩ tũciraga kĩmwe, nĩ ũhoro wa ma? Tũciraga gĩkĩ kũrĩa Nyĩrĩ tũcirĩte tũkauga njamba nĩ ĩno ĩtagwo Ruto. Inyuĩ mũrauga atĩa? Nĩguo mũrauga mwenda njamba ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yarĩithagia ngũkũ nĩ ĩno haha. Angatio, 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 nĩ ĩno. Sisi tukitaka kusema kitu kimoja, Your Excellency, tukiwa hapa Kagio, kuna watu ambaye wamekuwa wakikaa kwa ofisi wakipanga vile watazuia William Ruto kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na hao watu wanatoka area hii ya Kagio. Ya pili, tungetaka kuambia hao watu hiyo pesa ya serikali wanapatia Raila Odinga hata kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tungetaka tukiwa hapa Kagio tumwambie yeye, munasema ati wewe utachukua polisi na machifu na nyumba kumi ati walazimishe kuchagua Raila Odinga. Haiwezekani, haiwezekani. Na tungetaka kukuambia wewe unapanga usiku na mchana, William Samoei Ruto is unstoppable. Tungetaka kukuambia wewe, the Hustler Nation is unstoppable. The UDA party is unstoppable. Na wewe unasema watu wameze wembe, wewe ndio utameza. Andũ a Kagio nĩ tauga nĩ njamba ĩno ĩno nĩ andũ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto? Harambee! Twauga UDA mũkauga wĩra nĩ wĩra. UDA, UDA. Tungetaka tumwambie hawa, sisi hatutishwi, hatunui uoga, tumeuziwa uoga na system.
Tumezua uoga na deep state, tumekataa kununua. Wewe huwezi tuma wakora kuuzia sisi uoga. Ithuĩ tũtiendagĩrio guoya. Nĩ mũgũraga guoya? Nĩ mũgũraga guoya? Harambee! UDA! Asante.
Niko hapa na mrembo anaitwa Kate Waruguru kutoka kule Laikipia.
Kagio oye! Hebu inueni mikono niwaone sawa sawa. Wangapi wanasema the fifth president William Ruto? Your Excellency William Ruto, sisi watu ya mlima mara mingi tumeambiwa sisi ni wakora. Tunataka kukuambia mapenzi ya hii Wakenya wametokea leo. Tunakuhakikishia tutatokea dhuraku dhuraku kukupigia kura tarehe 8 mwezi 9 mwezi wa 8 2022. As many as are of similar opinion, say aye. Boss, si unajua tulikuwa na mswada kule kwa bunge. Tulikuwa na mswada wa two-third gender bill. Na ndani ya ile mswada mzee anaitwa Tingatinga hakusaidia wanawake wa Kenya. Tumepeleka tukisema masingle mothers waangaliwe. Tumesema wale watoto ambao hawana baba waangaliwe. Lakini mimi nataka kukuuliza kitu moja, Deputy President. Ndani ya Kirinyaga tuko na wamama watatu wa nguvu. Mmoja wao anaitwa Wangari Karua, mwingine ni Anne Waiguru, mwingine ni Anne Ngirici. Mimi nataka kuuliza wanawake wenzangu, hatuwezi make one gain alafu tupoteze ile nyingine. Wamama ambao ni mfano bora Kenya ni wanawake wa Kirinyaga. Nataka tuketi chini tukunywe chai, tuongee, tujipange kwa UDA. Ikiwezekana Waiguru aendelee gavana, Ngirici na yeye ajipange, Karua na yeye ajipange, ama namna gani? Kagio!
Kagio! UDA! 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 Ngirici, governor! Ngirici, governor! Ngirici, governor! Ngirici! Ngirici, governor! Ngirici! Ruto, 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 Ruto.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Mimi nimesema ya kwamba tuko katika chama ya UDA, tumekubaliana. Watu wangapi wako chama cha UDA? Nionyesheni na mkono kama mko chama ya UDA. Mungu awabariki.
UDA, harambee! Harambee! Mimi naitwa Muteti Muremi, mwania kiti ya mbunge ya Ndia.
UDA! Kagio mũrĩega! Harambee! Harambee! UDA! Rĩu niĩ njĩtagwo Sandra Njoki, gũkũ nĩ mũciĩ, tondũ gwitũ nĩ Kabonge, na ndoka kũmũhoya na gĩtĩo mũno Muhe kura gĩtĩ kĩa women rep. Ndiũĩ kana nĩ mũkũhe kura. Asanteni sana sana sana.
Andũ a Kagio mũrĩega, asante sana. Ũrĩa andũ a Kagio ndĩrenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, andũ a Kagio mũrĩega, ndĩrenda mũnyite kĩndũ kĩmwe, mũndũ ũrĩa tũngĩhota gwĩtĩkia atĩ thirikari ĩrĩa ĩgoka 2022 nĩ agũteithia mwananchi no mũthuri ũyũ mũrona haha hacũra. Nĩ twaiguithania? Acio angĩ marenda kũrĩa marĩika. Na mimi bwana Deputy President, kwa sababu hii watu ya Kagio, mimi najua wengine wanaona tu kwa TV. Mimi nimeng'olewa kazi huko tukiwa na Sonko na ile magavana wote walikuwa pande yako. Wale watu wa DPP na EACC walikuwa wanasema pamoja na Deep State ati sisi ni watu corrupt na wakatustaki. Sasa saa hii ile kesi mlisikia, wale waliiba pesa ya KEMSA, pesa ya wagonjwa, sasa majina yao yote imetoka. Na hiyo watu ndio wanaongoza kampeni ya Raila Odinga. Wakiwa hapo, Murathe ako hapo kwa hiyo majina ya wale waliiba pesa ya wagonjwa. Sabina Chege ako hapo, naye Kanini Kega pia ako hapo. Hata Kibicho ni mmoja wa kampuni zile ziliiba pesa ya wagonjwa. Mungu awabariki sana watu ya Kagio.
Mimi nataka niwaambie tunawapenda sana, na hiyo mambo si tumekubaliana. Harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! Mimi nawapenda sana, Mwathani amurathime na tutaonana hivi karibuni. Asanteni sana, nawapenda. Asanteni sana. Twĩ hamwe biũ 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 biũ.
Ruto! Ruto!